Makangale TV.
Lakini lengo ni kufanikisha na kupata medali ya tuzo ya football. At least kwamba nimepata kitu. Najiamini kama na kipaji cha kucheza mpira na kuimba. Sawa, lakini sasa katika mziki tayari nimefanya mengi. Sasa kipaji changu cha mpira nataka tu nionyeshe kama naweza kuachieve kitu.
Nani role model wako kwenye football?
Worldwide ama vipi?
No, Tanzania, nyumbani.
Ni global. Tanzania bwana, naangalia wachezaji wengi. Ni kweli bado sijaangalia, lakini watu wengi wanacheza vizuri, na vipaji. Tunachotakiwa tu ni kulinda mazoezi na tucheze mpira.
Kwamba mechi hizi ni ngumu, hakuna mechi rahisi, kila mmoja anajiandaa kupata alama mapema. Kwa hiyo kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu tumepata alama moja, lakini mwisho wa yote tumejipanga na kuendelea mechi zingine zinazoendelea mbele, kwa sababu najua hii imeshakwisha, tunachofikia ni mechi nyingine ya mbele.
Mwalimu, hebu tueleze mpaka sasa umekwisha kucheza mechi kadhaa katika michuano ya ligi kuu ya Vodacom. Hebu tueleze ugumu wa mashindano unaona wapi?
Ugumu ni kwamba kila timu imejiandaa. Timu imejiandaa na imejiandaa kwa sababu ligi hii ni ngumu sana safari, tofauti na watu wanavyofikiri. Ligi hii itakuwa ngumu na hapo mbele itakapochanganya ndio itakaponoga. Kwa hiyo kila mmoja anajaribu kutafuta pointi za mapema ili aone kitu gani atasimamia wapi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumepata alama moja, kwenda kujipanga ili kuendelea kutafuta alama zingine katika mechi zingine.
Mwalimu.
Michezo mitatu nyumbani umepata alama 5. Unawaambiaje sawa na Tanga michezo utakwenda kutoka?
Nasema hivi, kama watu wanaweza kuja kupata pointi hapa, tunaweza kupata pointi popote kule, kwa sababu ndio mpira. Mpira uchezwi chumbani, unachezwa uwanjani.
Kwa majina.
Makangale TV.